Rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, qala Allahu tabaraka wa ta'ala: faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, basi na yoyote anayemtaka Allah kumwongoa na kumwafikisha katika haki, yashrah sadra Islam, anakikunjua kifua chake katika Uislamu. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, basi na yoyote anayemtaka Allah kumuongoa, kumuongoza katika kuikubali haki, anakikunjua kifua chake lilislami, katika Uislamu. Bimaana faman yasha illahu, yule ambaye Allah amemtaka yeye, an yuwaffiqahu liqabuli alhaq, kumwafikisha yeye katika kuikubali haki, yashrahu sadrahu litauhidi waliman, anakikunjua kifua chake kwa ajili ya kumpokesha Allah na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yurid an yudhillahu, na yoyote anemtaka Allah kumpoteza yeye, yaj'al sadrahu dayiqan haraja, anakifanya kifua chake dayiqan, kipo finyo, harajan, kizito. Waman yurid an yudhillahu, na yoyote anayetaka Allah kumpoteza yeye, manake kumpoteza na kuto kuikubali haki, yaj'al sadrahu dayiqan, basi hukifanya kifua chake ni finyo. Yaj'al sadrahu dayiqan, hukifanya kifua chake ni finyo. Bimaana yaj'al sadrahu fi hali shadidati min al-inqibadi, basi manake anakifanya kifua chake kipo katika hali ngumu sana, katika hali ule unyonge, al-inqibad, kule kusinyaa, kile kusinyaa kile kifua chake, harajan, kizito, an qabuli alhuda, kutokukubali uongofu. Kaannama yasaadu fi samaa, ani kana kwamba yeye anajikalifisha kupanda katika mbingu, ani hali aliyokuwa nayo kutokana na ule ufinyo na ule udhiki na ule ugumu wa moyo, ugumu wa kifua, kifua chake kimebana. Yani mfano wake ni kama mtu ambaye anajikalifisha kupanda mbinguni alafu hawezi. Kaannama yasaadu fi samaa, ni kana kwamba anajikalifisha kupanda katika mbingu hali ya kuwa hawezi. Bimaana kahali man yas'adu fi tabaqati aljawi alulya, ni kama vile hali ya yule mwenye kupanda katika zile tabaka za anga za juu kabisa. Fayusabu bidhiqi shadidin fi tanafus, akapata na ule unyonge mkubwa sana katika kule kupumua. Maanake baridi inavyompiga ile, kuna uzito fulani anaopata katika kifua chake katika kupumua. Ndio hali ya yule ambaye Allah tabaraka wa taala ameshamtaka yeye apotee, basi anakuwa ni mzito sana. Yani katika jambo lolote la kheri basi hayuko tayari kulifanya, kuwa mzito, kuwa kama ana uvivu fulani, ana ajizi, unaona, kuswali au na jambo kubwa au na jambo zito. Kwenda madrasa yeye hayuko tayari kusoma Qur'ani au na jambo zito. Yani kila jambo la kheri kwake yeye inakuwa ni dhiki, tabu. Huyo Allah tabaraka wa taala tayari ameshamkusudia kumpoteza huyo, kumpoteza. Kadhalika namna kama hivyo, yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun, anajalia Allah uchafu juu ya wale ambao hawaamini. Anaujalia Allah ule uchafu juu ya wale ambao hawaamini, juu ya wale ambao hawaamini na wasadikishi. Faman yuridillahu an yahdiyahu, basi yoyote anayemtaka Allah kumuongoza yeye, yashrahu sadrahu lilislam, anakikunjua kifua chake katika Uislamu.
Maana kifua chake kinakuwa chenye kukunjuka. Mambo yote ya kheri unakuta yuko mbele namna hiyo, hana wasiwasi, hana kitu katika kifua chake. Maana huyo Allah anamtakia kheri. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yeyote ambaye anamtakia Allah kheri basi humfahamisha, humpa utambuzi katika dini. Manake jambo la dini yeye yuko anapupa nalo katika kulifahamu. Waman yurid an yudhilla, na yeyote anayetaka yeye kumpoteza katika njia isiyokuwa ya haki, kumpoteza kuepukana na uongofu, yaj'alu sadrahu dayiqan haraja, ukifanya kile kifua chake kiko dhiki finyo, harajan, kizito kigumu, kaannama yasaadu fi samaa, kana kwamba yeye anajikalifisha, yatakallaf fi suud, kana kwamba yeye anajikalifisha kupanda katika mbingu. Ni kama yule mtu ambaye anapanda katika mbingu alafu anapatwa na ule dhiki, ugumu katika hali ya hewa huko, ugumu kule kupumua kule, kila anapopumua hawezi huyu. Kadhalika namna kama hivyo, yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun, hujalia Allah ule uchafu dhidi ya wale ambao hawaamini, dhidi ya wale ambao wanaamini. Rijsa pia na maana ya adhabu. Kadhalika kama hivyo, yaj'alu Allahu ar-rijsa, hujalia Allah adhabu, huifanya Allah adhabu ala alladhina la yu'minun, dhidi ya wale ambao hawaamini, basi ndio huwaadhibu watu hao. Wa hadha siratu rabbika mustaqima, na hii ni njia ya Bwana wako hali ya kuwa imenyoka. Qad fassalna alayat, hakika tumezibainisha na kuziweka wazi aya zetu, liqaumin yadhakkarun, kwa watu wanaoonyeka, kwa watu wale wanaonyeka na mauidha aya hizo. Wa hadha siratu rabbika mustaqima, na hii ni njia ya Bwana wako muumba wako, mustaqiman, hali ya kuwa imenyooka kabisa. Wa hadha alladhi bayyanahu, na haya ambayo tuliokubainishia wewe ya Muhammad, Muhammad, huwa tariqul musil, ni ile njia yenye kupelekea ila ridha rabbika wa jannati, kuziendea radhi za Bwana wako na pepo yake, kuziendea radhi za Bwana wako na pepo yake. Qad bayyana albarahina, hakika tumezibainisha na kuziweka wazi hoja mbalimbali, liman yatadhakkar, kwa ule mwenye kuonyeka, min ahli aluquli arrajiha, katika wale watu wenye akili timamu, wenye akili timamu kabisa. Wa hadha siratu rabbika mustaqima, na hii ni njia ya Bwana wako hali ya kuwa imenyooka njia hiyo. Qad fassalna alayat, hakika tumezibainisha aya zetu mbalimbali, liqaumin yadhakkarun, kwa watu wenye kuonyeka, watu wenye kuonyeka, maanake yattaidhun. Lahum daru salami inda rabbihim, wana wao jumba la amani mbele ya Bwana wao. Na daru salam hiya aljanna, ni pepo yake Allah tabaraka wa taala, ndio daru salam, jumba la amani. Lahum daru salami inda rabbihim, watapata wao makazi ya amani mbele ya Bwana wao. Wa huwa subhanahu wa ta'ala, wa huwa waliyuhum, na yeye Allah ndiye atakaye wanusuru wao, bima kanu ya'malun, kwa sababu ya vile walivyokuwa huko duniani wakiyafanya, kwa sababu yale waliokuwa wakiyafanya huko duniani Allah atawanusuru na adhabu yake. Bisabab a'malihim as-saliha, kwa sababu matendo yao mema. Lahum daru salami indahum inda rabbihim, watapata wao makazi ya amani mbele ya Bwana wao, mbele ya Bwana wao. Ay lilmutadhakkirina inda rabbihim jalla wa ala yawm alqiyama, watapata wale wenye kuonyeka mbele ya Bwana wao jalla wa ala siku ya Kiyama. Watapata nini? Daru salamati wal aman, jumba la amani na utulivu. Min kulli makruhin, kutokana na kila chenye kuchukizwa. Wa hiya aljanna, na nyumba yenyewe ni pepo. Wa huwa waliyuhum, na yeye Allah ndiye mwenye kuwanusuru wao. Bimaana wa huwa subhanahu nasiruhum, Ndiye mwenye kuwanusuru wao, wahafidhuhum, ndiye mwenye kuwahifadhi wao, jazaan lahum, kwa ajili ya kuwalipa wao, bima kanu ya'malun, kwa sababu yale ambayo walikuwa huko duniani wakiyatenda, bimaana bisababi a'malihim as-saliha, kwa sababu ya matendo yao mema waliyofanya huko duniani, Allah atawapa jumba la amani. Wallahu yad'u ila daris salam. Katika aya nyingine Allah akasema hivi, Allah anawalingania waja wake kuiendea nyumba ya amani, nao ni pepo. Nyumba hii wataingia wale wenye kumcha Allah, wale wenye kumwabudu. Lahum darus salami inda rabbihim. Wa yawma yahshuruhum jamia, na wakumbushe Muhammad siku atakapowakusanya wao Allah wote. Manake atakapowakusanya wale makafiri na wapenzi wao katika mashetani ya kimaini. Wa yawma yahshuruhum jamia, na wakumbushe Muhammad siku atakapowakusanya wao wote. Allah atawakusanya wote, makafiri wa mwanzo na wa mwisho. Ya ma'ashara aljin, na atasema Allah tabaraka wa taala, enyi kundi la majini, qad istakthartum min al-ins, hakika mmekithirisha nyinyi katika kuwapoteza wanadamu huko duniani, mmekithirisha hivi. Ya ma'ashara aljin, enyi jamii ya majini, enyi kundi la majini. Ma'ashara bimaana jamaa, kundi la majini. Qad istakthartum min al-ins, hakika mmekithirisha nyinyi katika kuwapoteza wanadamu huko duniani. Waqala awliyauhum min al-ins, watasema wale wapenzi wao katika wanadamu. Waqala awliyauhum min al-ins, watasema wale wapenzi wao min kuffari al-ins, katika makafiri wa kibinadamu. Watasemaje? Rabbana istamtaa ba'duna bi ba'd, e Bwana wetu, wamenufaika baadhi yetu kwa baadhi nyingine, bimaana tumenufaika sisi kwa sisi, hakuna alompoteza mwenzake bwana, kila mmoja alikuwa ananufaika kwa mwenzake. Unaona hiyo? Na ni kwamba hawa majini walikuwa wananufaika kwetu sisi na sisi tunanufaika kwa wao. Ndio majibu yatakayozungumzwa hapa. Hii ndio maana dhalika yaumul haq, hakuna ile uongo uongo namna hii. Rabbana, watasema e Bwana wetu, istamtaa ba'duna bi ba'd, wamenufaika baadhi yetu kwa baadhi nyingine, bimaana tumenufaika sisi kwa sisi. Wabalaghana ajalana alladhi ajjalta lana, wabalaghana ajalana, na tukaufikia ule muda wetu, alladhi, muda ambao ajjalta lana, umetukadiria sisi kukaa hapa duniani. Bimaana tumenufaika sisi kwa sisi mpaka tukaufikia ule muda wetu ambao umetukadiria tukafa. Tuko sawa eh? Maana hakuna hata mmoja ambaye alifikia hatua akakuabudu wewe. Sisi kwa sisi kwa tunanufaishana. Qala, Allah tasema, annaru mathwakum, moto ndiyo makazi yenu hivi leo, khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele, illa ma sha Allah, isipokuwa pale atakapotaka Allah baraka wa taala. Inna rabbaka hakimun alim, hakika Bwana wako ni mwenye hikma na ni mjuzi mno kwa waja wake, maana anawajua vizuri sana. Wa yauma yahshuruhum jamia, na wakumbushe Muhammad siku atakapowakusanya wao Allah wote, na Allah atawaambia, atasema ya ma'shara aljinni, enyi kundi la majini, qad istakthartum min al-ins, hakika mmekithirisha huko duniani katika kuwapoteza wanadamu, mmezidisha katika hili. Waqala awliyauhum, na watasema wale wapenzi wao, min al-insi, katika makafiri ya kibinadamu, rabbana istamtaa ba'duna bi ba'd, e Bwana wetu, wamenufaika baadhi yetu kwa baadhi nyingine, bimaana tumenufaishana sisi kwa sisi. Wabalaghana ajalana, na tukaufikia ule muda wetu, alladhi ajjalta lana, muda ambao umetukadiria, umetuwekea muda huo kuisha pa duniani. Qala, Allah atasema, annaru mathwakum, moto ndiyo makazi yenu, ndiyo mafikio yenu mtakofikia huko. Khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele, illa ma sha Allah, isipokuwa atakapotaka Allah. Inna rabbaka hakimun alim, hakika Bwana wako ewe Muhammad hakimu ni mwenye hikma katika mambo yake, Alimu, na ni mjuzi, maana anawajua waja wake. Shekhe wangu hapa na maelezo kayatoa mazuri sana, ni vizuri kuwasikiliza maelezo haya kuelezea hii aya hii. Anasema wadhkuru ya Muhammadu, ekumbuke, wakumbushe Muhammad, yauma yahshuru Allahu ta'ala al-kuffara, sawa, siku ambayo atakayewakusanya Allah hali ya kuwa ametukuka makafiri wote wa auliyaahum, na wale vipenzi vyao, min shayatini aljinni, katika wale mashetani ya kimajini. Fayaqulu, Allah atasema, ya ma'shara aljinni, enyi kundi la majini, qad adlaltum kathiran min al-ins, hakika mmewapoteza wengi katika wanadamu huko duniani. Waqala awliyauhum min kuffari al-ins, watasema wale wapenzi wao katika makafiri wa wanadamu, watasemaje? Rabbana, e bwana wetu, qad intafaa ba'duna min ba'd, hakika wamenufaika baadhi yetu kwa baadhi nyingine. Hii ndio maana hapa aliposema rabbana istamtaa ba'duna bi ba'd, wamenufaika baadhi yetu kwa baadhi wengine. Wabalaghana alajala, na tukaufikia ule muda, alladhi ajjaltahu lana, muda ambao umetukadiria, umeukadiria muda huo kwetu sisi, umeuweka muda huo kwetu sisi kuishi hapa duniani. Binqidai hayatina, kwa kule kumalizika yale maisha yetu ya duniani. Qala Allahu ta'ala lahu, Allah ndiyo atawaambia hapo, annaru mathwakum, moto ndiyo makazi yenu, ay makanu iqamatikum, ndiyo mahali pa makazi yenu, ndiyo mahali pa kuishi kwenu, mtaishi motoni nyinyi, khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele. Illa man sha Allah, illa ma sha Allah, isipokuwa pale atakapotaka Allah. Nini maana maneno haya? Maana maneno haya illa man sha Allahu, isipokuwa wale ambao ametaka Allah, adama khuludihi, yani kule kuto kukaa milele, fiha, katika huo moto, min usati almuwahhidin, katika wale wenye kuasi, lakini aliyakuwa wao ni wenye kumpokesha Allah tabaraka. Bimaana wale ambao wamekufa hali ya kuwa si washirikina, wamekufa hali ya kuwa si makafiri, si wale wanafiki, ile nifaq itiqadi, wamekufa na madhambi makubwa tu na madhambi mengine yasiokuwa haya, na wala vile vile Allah hakuwafikisha kutubu hapa duniani. Bimaana hawa wapo katika mashiati Allah azza wa jalla, akitaka Allah tabaraka wa taala atawasamehe, na atawasamehe bifadlihi wa rahmatihi, kwa fadhila zake na rehema zake. Na akitaka vile vile Allah atawaadhibu kwa kadiri yale madhambi yao waliokuwa nayo, alafu atawatoa katika moto. Na hii ndio itikadi sahihi ahli sunna wal jamaa, na hii ndio maana illa ma sha Allah. Simkachukua hapa bure kwamba mbona Allah anawavua makafiri wengine atawatoa. Hapana, waliovuliwa hapa ni wale usatul muwahhidin, wale wenye kuasi Allah hali ya kuwa walikuwa wakimpokesha Allah tabaraka, si washirikina, walikuwa na madhambi mengine tu, lakini si madhambi ya ushirikina. Hawa Allah tabarak wa taala akhir al-mataf atawatoa katika moto baada ya kutumikia adhabu yao. Inna rabbaka hakimun fi tadbirihi wa sun'ihi, hakika Bwana wako ni hakimu, manake ni mwenye hikma katika mpangilio wake na ule utendaji wake anavyoendesha majambo. Alimun bi jamii umuri ibadi, Allah ni mjuzi kwa mambo yote ya waja wake. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dha, namna kama hivyo ndiyo tunayatia mapenzi kwa baadhi ya makafiri kwa baadhi nyingine. Manake tunayatia yale mapenzi kwa baadhi ya makafiri kwa baadhi nyingine, ikawa wale makafiri wanapendana wao kwa wao. Bima kanu yaksibun, kwa sababu vile walivyokuwa au kwa sababu yale ambao walikuwa wao wakiyachuma. Kwa sawa, hii ni tafsiri. Tafsiri nyingine Allah, tafsiri nyingine, wakadhalika, namna kama hivyo, nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dha, tunawatawalisha baadhi ya madhalim kwa baadhi nyingine. Maanake madhalim wanatawalana wenyewe kwa wenyewe. Pia ni tafsiri hiyo. Bima kanu yaksibun, kwa sababu vile walivyokuwa wao wakiyachuma huko duniani. Wakama sallatna shayatina aljinni ala alkuffari alins, kama tulivyowatawalisha na kuwapa utawala wale mashetani ya kimajini dhidi yale makafiri ya kibinadamu. Fakanu awliyaa lahum, Wakawa hawa makafiri wa kibinadamu ni wapenzi wao hao mashetani wa kimajini. Nusallitu dhalimina min al-ins, vile vile tunawatawalisha wale madhalim katika wanadamu, baadhahum ala ba'd, wao kwa wao, fi dunya, katika maisha ya dunia. Ikawa hawa makafiri wa watawala makafiri wenzao, madhalim wanakuwa ni watawala kwa madhalimu wenzao, bisababi ma ya'malunahu min almaasi. Ya ma'ashara aljinni wal ins, enyi jamii ya majini na wanadamu, alam yatikum rusulun minkum, hivi hawajawajilieni ninyi wajumbe miongoni mwenu, yakusuna alaikum, wanakusimulieni nyinyi ayati, aya zangu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wanawahonyeni nyinyi, wanawahofisheni nyinyi na makutano ya siku yenu hii ya leo, kukutana na Allah kwa siku yenu hii ya leo. Qalu, watasema wote kiujumla, majini na wanadamu, shahidna ala anfusina, tumeshuhudia dhidi ya nafsi zetu. Wagharratuhum alhayatu dunya, Allah anasema ukawahadaa wao uhai wa dunia, ukawahadaa wao uhai wa dunia. Washahidu ala anfusihim, na wakashuhudia dhidi ya nafsi zao, annahum kanu kafirin, kwamba wao hawakuacha kuwa ni makafiri kwa duniani. Yani wanaotolea ushahidi nafsi zao, hapana, sisi tu wenyewe tulikuwa waerevu sana, tukashindwa kufanyaje, tukashindwa kuikubali haki. Ndipo pale aliposema kwamba pale atakapokuwa na malaika, alam yatikum nadhir, hivi hawaja wajieni nyinyi muonyaji mkhofishaji? Qalu, watasema bala, kwa nini bwana, qad jaana nadhirun, hakika litujia sisi muonyaji, fakadhabna, tukampinga sisi, waqulna, tukasema, ma anzala Allahu ma nazzala Allahu min shay, sio hajateremsha Allah chochote. Tusema maneno haya ndio wale malaika tuambia, in antum illa fi dhalalin kabir, kwamba hamkuwa nyinyi isipokuwa mpo katika upotevu mkubwa sana. Tuseme wenyewe, maanake haya maneno wanatoa ushahidi, kuzilotolea ushahidi nini? Nafsi zao, dhidi ya nafsi zao, wanazigandamiza wao wenyewe. Na ikawa mdomo, ikawa na muda zungumza zungumza maneno babaika, unafungwa namna hiyo. Ambayo haya mkono zungumza, mguu naye sema, macho zungumza, kila mmoja kita ngozi zile tatoa shahidi. Ya ma'ashara aljinni wal ins, Allah anasema enyi kundi la majini na wanadamu, alam ya'tikum rusulun minkum, hivi hawaja wajilieni wajumbe miongoni mwenu, hawaja wajilieni mitume ya Allah inayotokana na nyinyi? Ndio minkum, inayotokana na nyinyi mitume hiyo. Yakusuna alaikum ayati, manake wanasimulia, manake wanakusimulieni, wanakuelezeni nyinyi aya zangu, wanakusomeeni nyinyi aya zangu. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wanawahofisheni nyinyi na makutano ya siku yenu hii ya leo. Hivi hakuna mtume wote aliyojeni katika hili? Ayuha almushrikuna min aljinni wal ins, enyi washirikina katika majini na wanawadamu. Alam yatikum rusulun min aqwamikum, hivi hawaja wajilieni mitume wanaotokana na jamaa zenu? Yukhbirunakum biayati alwadhiha, wanaokupeni habari nyinyi kwa hizi aya zangu zilizokuwa wazi, almustamila, zilizokusanya ala al-amri wan-nahy, juu ya amri za Allah na makatazo yake, wal khairi washar, na khairi na shari. Wayuhadhirunakum liqaa adhabi fi yawm alqiyama, na wanakutahadharisheni wajumbe hao na makutano ya adhabu yangu siku ya Kiyama. Swali hilo tuulizwa. Qalu, watasema shahidna ala anfusina, tumeshuhudia sisi dhidi ya nafsi zetu. Qala haulai almushrikuna min alinsi waljin, watasema hawa washirikina katika wanadamu na katika majini, shahidna ala anfusina, tumeshuhudia sisi juu ya nafsi zetu, bi anna rusulaka qad ballaghuna ayatik, sawa, kwamba hakika mitume wako wametufikishia sisi aya zako. Wa andharuna liqaa yaumina hadha, Na wakatukhofisha sisi na makutano ya siku yetu hii ya leo. Fakadhabnahum, tukawakadhibisha wao. Maana hiyo watasema ukweli, kuzitolea ushahidi dhidi ya nafsi zao, kuziangamiza. Wagharratuhum alhayatu dunya, na ukawahadaa wao uhai wa dunia, yani dunia ikawadanganya. Tunapozungumzia dunia, tunazungumzia dunia na yale mapambo ya kidunia, majumba makubwa, mashamba, manyama, mifugo, watu kufunguliwa na dunia, mtu roho ikamtoka sasa, akaona yeye aache dini ashughulike na dunia. Nile wagharratuhum alhayatu dunya, ukawahadaa ukawadanganya uhai huu wa dunia huu, wakaona kwamba ndio umefika duniani. Washahidu ala anfusihim, na wakazitolea ushahidi nafsi zao, maanake wakatoa ushahidi dhidi ya nafsi zao, annahum, kwamba wao kanu kafirin, walikuwa wao ni wenye kukufuru, maana ni wenye kumkufuru Allah na mitume wake. Dhalika, hilo, an lam yakun rabbuka muhlika alqura, kwamba lam yakun rabbuka, hakuwa bwana wako, muhlika alqura, ni mwenye kuviangamiza vijiji, bidhulmin, kwa dhulma, wa ahluha ghafilun, na hali ya kuwa watu wake ni wenye kughafilika. Allah hawezi kulifanya hilo. Allah paka akiwaangamiza vijiji, ujue tayari kashapeleka wajumbe wake kule, kashafikisha ujumbe wake, kashafikisha da'wa yake, watu wamekataa. Sasa wanapeleka adhabu. Kina hawezi kupeleka adhabu mahali ambapo ajua kabisa kwamba hajapeleka ujumbe kule, hajapeleka muonyaji na mkhofishaji, mbashiriaji, hawezi kupeleka Allah tabarak wa taala adhabu yake sehemu hiyo. Dhalika, hilo, allam yakun rabbuka muhlika alqura, kwamba hakuwa bwana wako ni mwenye kuviangamiza vijiji, bidhulmin, kwa dhuluma yoyote, hakuwa hivyo. Wa ahluha ghafilun, na hali ya kuwa watu wake ni wenye kughafilika, isipokuwa baada ya kutuma wajumbe wake. Allah atakapotuma wajumbe wake, sasa hii ni habari nyingine. Walikullin darajatun mimma amilu, na ana kila mmoja kati ya kafiri na mu'min darajatun, malipo, mimma amilu, kutokana na yale ambao wanaoyatenda. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun, na wala hakuwa bwana wako ni mwenye kughafilika kuepukana na vile wanavyovitenda. Yani kila mwanadamu ambayo anayatenda hapa duniani Allah yuko tamama kabisa, anajua na anafahamu, na kila mmoja atakwenda kulipa kutokana na yale aliyoyafanya. Walikullin darajatun mimma amilu, na ana kila mmoja katika yule mwenye kumtii Allah na yule mwenye kumpinga Allah, darajatun, ana malipo mengi tu, mimma amilu, kutokana na yale walioyatenda. Ay walikulli amilin fi ta'ati llahi ta'ala, ana kila mwenye kufanya amali katika kumtii Allah hali ya kuwa ametukuka, au maasiyatihi, au katika kufanya amali katika kumwasia Allah, maratib, ana yeye daraja, min amalihi, katika matendo yake. Yuballighuhu Allahu iya, Allah atamfikishia matendo haya. Ikiwa ni matendo ya kheri, Allah atamlipa kheri, na ikiwa ni matendo ya shari, Allah atamlipa shari, bimaana moto. In kana khairan fa khairu, kana sharran fa sharru, wanavyosema. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun, na wala hakuwa bwana wako ni mwenye kughafilika kwa yale yote ambao wanayatenda waja wake, wale ambao wanayatenda waja, Allah si mwenye kughafilika nayo, bimaana anayajua jua kabisa. Wa rabbuka alghaniyu dhurrahma, na bwana wako ni mkwasi mwenye rehma, manake mwenye huruma. Wa rabbuka alghaniyu dhurrahma, na bwana wako ni mkwasi mwenye huruma, manake ni mwenye kujitosheleza, alafu ana huruma. In yasha yudhhibukum, akitaka Allah yudhhibukum, anawaondosheni nyote nyinyi. Wayastakhlif min ba'dikum ma yasha, na akaweka badali. Wayastakhlif, na akaweka badali, min ba'dikum, baada yenu nyinyi, ma yasha, vile avitakavyo, manake akaleta badali baada yenu nyinyi. Kama anshaakum, kama alivyowaanzisheni nyinyi, Min dhurriyyati qaumin akharin, katika kizazi cha watu wengine. Uwezo nao, kama vile alivyoangamiza watu wa Nuhu wote, akachukua wachache wakaanzisha maisha mengine tena. Sawa, dunia ikaanza tena upya. Ana uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Wale watu wote akawaondosha hapa duniani, alafu akaleta viumbe vingine vitakavyomwabudu yeye. Hilo kwa Allah jepesi sana. Wa rabbuka alghaniyu dhurrahma, na bwana wako e Muhammad ni mkwasi mwenye huruma. Bimaana wa rabbuka ya Muhammad, na bwana wako e Muhammad, alladhi amara an-nasa biibadatihi, Allah ambaye amewaamrisha watu kuabudiwa yeye, huwa alghaniyu wahdahu, yeye Allah ni tajiri pekee. Wa kullu khalqihi, na viumbe vyake vyote, muhtajuna ilayhi, ni vyenye kumhitajia yeye Allah tabaraka. Nani ambaye amhitaji Allah tabaraka? Haina maana pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma juu ya arshi yake istawa, manake ala wartafaa, amekuwa juu. Haimaanishi kwamba Allah ile arshi haitegemea, kama vile mimi nilivyoegemea huu ukuta. Hapana, maana hiyo bwana, haimaanishi hivyo siku moja. Maana wala Allah haitegemea arshi, hata ile wizani ya mdudu chungu haitegemei. Haimaanishi hivyo, haina maana hiyo. Sawa. In yasha yudhhibukum, akitaka Allah atawaondosheni nyote nyinyi katika hii dunia. Wayastakhlif min ba'dikum, na ataleta badala baada yenu nyinyi, manake ataweka badali baada yenu nyinyi, ma yasha, vile avitakavyo, anaweza kuleta hivyo. Kama anshaakum, kama alivyoombeni nyinyi, min dhurriyati qaumin akharin, kutokana na kizazi cha watu wengine, kanu qablakum, watu ambao walikuwepo kabla yenu nyinyi. Innama tuaduna laat, hakika kile ambacho mnachoahidiwa ni chenye kuja. Innama tuadun, hakika kile mnachopewa kiaga, laat, ni chenye kuja. Wama antum bimu'jizin, na wala hamkuwa nyinyi ni wenye kushinda. Tuko sawa? Innama tuaduna laatin, hakika kile ambacho mnachoahidiwa ni chenye kuja. Alladhi ya'idukum bihi rabbukum, hakika lile ambalo analowapeni ahadi Allah, analowapeni ahadi kwa jambo hilo bwana wenu. Ayuha almushrikun, enyi washirikina. Min aliqabi ala kufrikum, kutokana na adhabu juu kukafiri kwenu. Waqi'un bikum, hilo lenye kutuka kwenu nyinyi. Yani maanake lile jambo ambalo Allah ameliahidi katika adhabu, kwa sababu kule kufuru kwenu, Allah hilo atalileta bila shaka. Hilo halina tatizo. Wama antum bimu'jizin, wala hakuwa nyinyi ni wenye kushinda. Wama antum bimu'jizin, wala hamkuwa nyinyi wenye kumshinda bwana wenu, harban, kwa kumkimbia. Fahuwa qadirun ala i'adatikum, yeye Allah ni mwenye uwezo juu ya kuwarudisheni nyinyi. Wa in surtum turaban wa idhama, hata kama mtakuwa nyinyi ni michanga na ni mifupa iliyooza kabisa, lakini Allah uwezo wa kuwarudisheni tena nao. Mtakuwa nyinyi ni michanga, mifupa iliyooza kabisa, lakini Allah uwezo wa kurudisheni nyinyi nao. Qul, sema Muhammad, ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil, enyi jamaa zangu fanyeni amal ala makanatikum, juu ya hali yenu hiyo mliokuwa nayo, fanyeni mnavyotaka. Inni amil, na hakika mimi ni mwenye kufanya. Fasawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu ddar, punde kidogo mtamjua yule ambaye takunu lahu aqibatu ddari, patakuwepo kwake yeye mwisho mzuri wa makazi. Utakuwepo kwake yeye mwisho mzuri wa makazi, mtamjua mtu huyo ni nani. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, hakika hali na shani hawatopona madhalim na adhabu ya Allah. Qul, sema Muhammad, ya qaumi i'malu ala makanatikum, enyi jamaa zangu fanyeni amali juu ya hali zenu, juu ya hali yenu mliokuwa nayo, fanyeni mtakavyo. Ala makanatikum, manaka ala halikum, juu ya hali yenu mliokuwa nayo fanyeni amali. Inni amilu, hakika mimi vile vile ni mwenye kufanya amali.
Maanake hizo amali zenu mnazozifanya fanyeni tu nyinyi katika hali mliokuwa nao ya ukafiri wenu, ya ushirikina wenu, fanyeni. Inni amil, na mimi mwenye kufanya amali katika hali niliyokuwa nayo ya kumwabudu Allah tabaraka. Fasawfa ta'lamun, basi punde kidogo mtajua. Man takunu lahu aqibatu dar, nani utakuwepo kwake yeye mwisho mzuri wa makazi. Mtajua ni nani mwenye mwisho mzuri wa makazi, ni nyinyi au ni mimi? Maanake ni nyinyi makafiri au ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasawfa ta'lamuna, muda mchache mtajua. Man takunu lahu aqibatu dar, ni nani utakuwepo kwake yeye mwisho mzuri wa makazi, utakuwepo kwake yeye, hilo mtalijua, hamna muda mrefu. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, hakika hali na shani hawatofaulu madhalimu biridwani llahi ta'ala, kwa kupata radhi za Allah hali ya kuwa ametukuka, wal janna, na pepo. Waja'alu lillahi mimma dharaa min alharthi wal an'am nasiba, na wamemjalia Allah katika vile ambavyo alivyoviumba Allah katika mimea na wanyama, nasiban, wamemjalia Allah fungu lake. Faqalu, wakasema hadha lillahi bizamihim, fungu hili ni kwa ajili ya Allah kwa madai yao. Wa hadha lishurakaina, na fungu hili ni kwa ajili ya washirika wetu. Fama kana lishurakaihim, basi fungu lolote litakalokuwa ni kwa ajili ya washirika wao. Fama kana lishurakaihim, basi fungu lolote litakalokuwa ni kwa ajili ya washirika wao. Fala yasilu ila Allah, hili huwa halifiki kwa Allah. Wama kana lillahi, na fungu lolote litakalokuwa kwa ajili ya Allah, fahuwa yasilu ila shurakaihim, hilo litafika kwa washirika wao. Saa ma yahkumun, ni ubaya ulioje kwa wale ambao wanaoyahukumu. Jahilia makafiri walikuwa wakifuga wanyama wao. Kuna wanyama ambao walikuwa wakichinja kwa ajili ya masanamu yao, na kuna wanyama ambao walikuwa wakichinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, manake wanashirikisha. Kwa sawa. Sasa wale wanyama ambao wameweka kwa ajili ya Allah, wale wanachinja kwa ajili ya Allah, na wale wanyama ambao wameweka kwa ajili ya masanamu wanachinja kwa ajili ya masanamu. Sasa ikiwa kwamba hawa wanyama hawa ambao wamewaweka kwa ajili ya washirikina wao na hawa ambao wameweka kwa ajili ya Allah, kama watakufa hawa ambao wameweka kwa ajili ya kuwachinja nini, kumchinja Allah, kama watakufa wanyama hawa, basi hawezi kuchukua mnyama yoyote katika kwa ajili ya washirikina wao kumchinja kwa ajili ya Allah, hawachukui. Lakini hawa wanyama ambao wameweka kwa ajili ya washirikina wao, kama watatokea na bahati mbaya watakufa, basi wanachukua hawa wanyama ambao wameweka kwa ajili ya Allah, wanachukua wanachinja huko kwa ajili ya washirikina, maana wanafidia. Kwa upande wa washirikina watafidia, kwa sawa, lakini kwa upande wa Allah hawatafidia chochote. Na hilo ni katika wanyama, katika mazao yao vile vile wanapofanya mimea yao vile vile, kile kilichofemewa katika mazao kwa ajili ya washirikina wao watachukua huko kwa ajili ya Allah watajaziwa, lakini kilichofemea huko kwa ajili ya Allah basi hawatofanya chochote, hakifiki. Yani kama vile wanapendelea kuwapendelea washirikina wao. Imefikia jahilia, japo vitendo vyote vya kishirikina wanavyovifanya, lakini ndani ya kufanya ya kuchanganya, kule kuchanganya pia walikuwa wakibezi katika upande wa masanamu yao. Waja'alu lillahi, na wamemjalia Allah, ay waja'ala almushrikuna lillahi jalla wa ala, na wamemjalia washirikina Allah jalla wa ala mimma dharaa min alharthi wal an'am, katika vile alivyoviumba Allah. Mimma dharaa, katika vile alivyoviumba Allah, min alharthi, katika mazao, na katika mimea, wal an'am, na katika wanyama, nasiban, wamemjalia Allah fungu, ay juz'an, wamemjalia Allah fungu, mimma khalaqa, katika vile alivyoviumba, min az-zuru'i, katika mimea, wa thimar, na matunda, wal an'am, yuqaddimunahu lidhuyuf wal masakin, wanavitoa hivyo kwa ajili ya wageni na maskini. Kwa sawa? Naam. Yani wanapotoa kwa ajili ya wageni na maskini kwa ajili ya kutaraji kheri kwa Allah tabaraka. Anapokuja mgeni basi wanamchinjia mnyama kutaraji malipo kwa Allah. Maana kile ni fungu la Allah. Kwa sawa?
Akija mgeni basi wanampa kama ni matunda ni tende, wanataraji malipo kwa Allah. Maskini amekuja kuomba ramda pale, kama ni mazao yote wanamtilia, wanampa, lakini kutaraji mathawabu kwa Allah. Yani kuna fungu hili tutafanya kuwasaidia hawa maskini na mafakiri kwa ajili ya kutaraji malipo kwa Allah, walifanya hivyo. Faqalu, wakasema hadha lillah, fungu hili ugavi huu ni wa Allah, bizamihim, kwa madai yao, ay wajaala qisman akhar, alafu wa hadha lishurakaina, na ugavi huu na fungu hili ni kwa ajili ya washirika wetu, manake ni kwa ajili ya masanamu yetu. Maana kwamba kuna baadhi ya fungu hili tunapotoa tunatoa kwa kutaraji malipo kwa Allah, na hili tunapotoa tunatoa kwa kutaraji malipo kwa masanamu yetu. Kwa sawa? Manake wanashirikisha Allah na kitu kingine. Allah anasema fama kana lishurakai, basi fungu lolote litakalokuwa ni kwa ajili ya washirika wao. Fama kana lishurakaihim, basi fungu lolote litakalokuwa kwa ajili ya mashirika, kwa ajili ya washirika wao, na lile fungu ambalo walilihusisha kwa ajili ya washirika wao, kwamba hivyo wanavyovitoa kwa kutaraji malipo kwa wale masanamu yao. Tuko sawa? Fala yasilu ila Allah, basi fungu hilo haliwezi kufika kwa Allah. Wala yasilu ila Allah, haliwezi kufika kwa Allah tabaraka. Wama kana lillahi, na lile fungu ambalo au na fungu lolote ambalo waloliweka kwa ajili ya Allah, manake walilohusisha kwa ajili ya Allah, sawa, fahuwa yasilu ila shurakai, basi hilo linaweza kufika kwa washirika wao. Manake kama ni hawa wanyama au kama ni haya mazao ambao wameyaweka, watatoa kwa kutaraji malipo kwa Allah, wanaweza kuwachukua pia mengine kawa wanatoa kwa ajili ya kutaraji malipo kwa masanamu yao, lakini kwa haya masanamu yao hawezi kufanya hivyo, kutoa kwa ajili ya kutaraji malipo kwa Allah tabaraka. Allah anasema saa ma yahkumun, ni ubaya ulioje kwa yale ambao wanaoyahukumu. Saa inasimama maana ya biisa, biisa hukmu alqaumi, ubaya wa hukumu ya watu, wa kismatuhum, na ugavi wao. Hadha ni hii. Wakadhalika, namna kama hivyo, zayyana likathiri min almushrikina qatla auladihim shuraka, wamewapambia kwa wale wengi katika wale washirikina, qatla auladihim, kuwaua watoto wao, shurakauhum, yale masanamu yao ndio waliowapambia hivyo. Zayyana likathiri min almushrikin, wakadhalika, namna kama hivyo, zayyana likathiri min almushrikin, yamewapambia kwa wale wengi katika washirikina, qatla auladihim, kuwaua watoto wao, shurakauhum, masanamu yao ndio yaliyowapambia kufanya kitendo hicho. Ilifikia hatua kwamba Waarabu au washirikina wa zamani walikuwa wakiwaua watoto wao kwa kuogopea ufakiri, lakini waliwapambia kitendo hichi cha kuwaua hawa watoto wao ni mashini wale washirika wao, masanamu yao. Sawa? Naam. Liyudhuruhum, ili wapate kuwaangamiza wao, waliyalbisu alaihim dinahum, na ili wapate kuwavuruga vuruga wao katika dini yao. Walau shaa Allahu ma faaluhu, na lau angelitaka Allah wasingekifanya kitendo hicho. Fadharuhum wama yaftarun, basi waache Muhammad wao na yale ambao wanaoyazua, waache nao. Wakadhalika, namna kama hivyo, zayyana likathiri min almushrikina qatla auladihim shurakauhum, shurakauhum ndio fa'il wa zayyana mashirika. Namna kama hivyo wamewapambia kwa wale wingi katika washirikina kuwaua watoto wao, shurakauhum, wale washirika wao, masanamu yao ndio waliowapambia hilo, liyudhuruhum, ili wapate kuwaangamiza wao, ha? Liyurduhum, ili wapate kuwaangamiza wao, manake ili wapate kuwaingiza katika hilaki. Waliyalbisu alaihim dinahum, ili wapate kuwavuruga kuwavuruga vuruga kuwachanganya wao katika dini yao. Ndio lengo lao la shetani. Kama tuko sawa? Walau shaa Allahu, na lau angelitaka Allah, manake angelitaka Allah lipi? Alla yafalu dhalik, kule kuto kulifanya hilo. Allah angelitaka kuto kulifanya hilo la kuwachinja watoto wao, Lau angelitaka Allah kuto kulifanya hilo, ma faalu, wasingelifanya. Manake hao mashetani wao wasingesaidia, wasingeweza, wasingekuwa na uwezo wowote wa kuwashawishi hilo. Kwa sawa? Fadharuhum, basi waache wewe Muhammad, manake fatrukuhum ya Muhammad, waache wewe Muhammad na jambo lao hilo, wama yaftaruna, vile ambavyo wanavyovizusha. Fasayahkumu Allahu bainaka wa bainahum, bas atahukumu Allah kati yako na kati yao siku ya Kiyama. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu.